Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bado tuna watoto wanaoshindwa kumudu mahitaji ya lazima licha ya uwepo wa programu ya elimu bila malipo. Hivyo wanabaki kusaidiwa na wabunge pamoja na madiwani pamoja na wengine. Napendekeza kuanzisha dirisha maalum kupitia TASAF itakayosaidia watoto wanaotoka familia maskini. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, napendekeza kutenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya watoto wanaotoka familia maskini. Hii itawapunguzia meseji na simu na vilio waheshimiwa wabunge ambao ndio mmekuwa wafadhili wakuu wa watoto hao. Mheshimiwa Spika, ili kutoa fursa kwa watoto wasioendelea na kidato cha tano na vidato vingine, serikali itaendelea kuimarisha elimu ya ufundi hususan katika vyuo vya kati na vile vya VETA. Mheshimiwa Spika, serikali inakusudia kujenga vyuo vya VETA katika mwaka huu wa fedha. Hadi sasa tuna vyuo 77 katika wilaya ambavyo vina VETA. Tuna wilaya 77 ambavyo vina vyuo vya VETA kati ya wilaya 138, kote ikiwepo mikoa 25 yenye vyuo hivyo vya ufundi. Bado mkoa wa Songwe hauna chuo kabisa, na wabunge wa mkoa wa Songwe wamekuwa wakipiga kambi ofisini kufuatilia ahadi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, bado tuna wilaya karibu 62 ambazo hazina vyuo vya VETA. Napendekeza kutenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi, tukianza na mkoa wa Songwe na wilaya zingine 36 ambazo hazina vyuo vya VETA. Waheshimiwa wabunge, huyo ndio Samia. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, elimu ya kidato cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi. Habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi. Mheshimiwa